Lakini pia ninaye Presda, Rais wa TAMUFO.
Yes.
Habari yako kiongozi?
Bwana, safi sana. Habari za leo?
Salama.
Ya, mi naitwa Dr. Donald Kisanga. Mimi ni rais wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania, Tanzania Music Foundation.
Okay.
Ya.
Hii inajumuisha wasanii underground ama wasanii wote?
Hii inajumuisha wasanii wote kuanzia muziki wa Bongo Flava, muziki wa dansi, muziki wa rumba, muziki wa injili, sanaa zote. Muziki wa asili, sanaa zote.
Utofauti wenu na BASATA uko vipi?
Ya, BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa. Wale ndio wenye dhamana, taasisi yenye dhamana ya kusimamia wasanii nchini ambayo wako chini ya wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini sisi ni wanaharakati.
Sawa sawa.
Ni taasisi ambayo imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini pia tuna kibali cha BASATA cha kufanya sanaa ambapo tunashirikiana vizuri sana na BASATA. Kwa hiyo kwa kweli tunaipongeza BASATA, lakini tunampongeza pia waziri wetu Dr. Mwakyembe kwamba kwa kweli anafanya kazi nzuri na sanaa yetu kwa kweli tulikotoka na tuliko sasa, kwa kweli tunaona kuna mafanikio makubwa na tunapoelekea tunaona mwanga kwamba wasanii tunaenda kuweza kufaidika na kazi zetu.
Kubwa hasa mnalolifanya ni nini hasa kwenye sanaa?
Yeah. Kitu kikubwa sana ni kuhakikisha kwamba namba moja, msanii ananufaika na kazi yake. Kwa maana kwamba msanii anapozalisha kazi yake na mambo mengine, anahakikisha kwamba ile kazi yake anaweza kunufaika nayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunawaambia wanamuziki kwamba basi wajisajili BASATA.
Sawa sawa.
Wajisajili BASATA ili anapokuwa amejisajili BASATA anakuwa na hati kwamba anatambulika kama msanii. Kazi yake inapoibiwa, anapokuja kwetu kwa sisi na kuweza kumtetea, inakuwa rahisi kwa sababu usajili anakuwa nao. Lakini anapokuwa na usajili kutoka BASATA inakuwa ni rahisi kwa yule msanii kupoteza haki yake ya kutetewa kazi yake.
Sawa sawa.
Yes.
Mmekuja Mwanza, mmeorganize na waimbaji wanasanaa wa Mwanza. Changamoto ipi nadhani unafikiri ambayo inapelekea wao kubaki chini huku na kutokunufaika kama wasanii wengine ambao makazi yao asilimia kubwa yanakuwa ni Dar es Salaam?
Yeah. Kitu cha kwanza tumegundua Mwanza kuna waimbaji wengi sana. Mwanza ina waimbaji wengi wa Bongo Flava, muziki wa Injili na ni wazuri.
Yeah.
Lakini hawajaweza kuhakikisha kwamba kazi zao zinatambulika kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapa elimu. Leo tumewapa elimu ya YouTube kwamba kazi zao zinatakiwa ziingie kwenye mitandao ya kijamii, lakini mito ya simu pia, na ili waweze sasa kufahamika kimataifa, ili mwananchi yoyote anapohitaji kazi ya mwanamuziki ambaye yuko hapa Mwanza na maeneo ya jirani, akiingia YouTube anaweza kuipata. Lakini pia kupitia mito ya simu anaweza kuipata. Elimu hii ambayo walikuwa kwa kweli hawana. Wengi hawajui hata YouTube ni nini.
Okay.
Wengine wanajua YouTube lakini haelewi kama inaweza kumuingizia kipato. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri wa kuweza kuwaelimisha, wamepata fursa mbalimbali za kibenki, mafao, masuala ya bima ya afya, lakini pia wamepata elimu kutoka maafisa utamaduni wetu hapa Mwanza, ambapo wameeleweshwa umuhimu wa kujisajili ili watambulike kama wasanii. Kwa hiyo kwa kweli wanamuziki wa Mwanza wamefurahi sana, lakini pia na sisi tunasema kwamba huu ni mwanzo tu, tutazidi kadri tutakavyofanikiwa na kuweza kuwafikia wengi zaidi.
Wamelalamikia baadhi kwamba kujiunga kuna gharama kidogo ambapo ni kama iko juu ya uchumi wao, kwa sababu wengi hawa ni wajasiriamali wadogo wadogo, ni wachache sana ambao wanaweza wakamudu hizi gharama za kufanya registration. Kwa nini mmeweka kiwango kikubwa cha fedha ambacho mpaka wao baadhi wanakilalamikia?
Ni kweli kiwango hiki kimewekwa na serikali au kwa maana ya taasisi yenye dhamana ya wasanii ambao ni BASATA, ambacho kwa kweli ukiangalia ni kwa ajili ya kuinua pia uchumi wa taasisi hii, ambapo kwamba BASATA unapojisajili ile pesa kwa kweli sio kubwa sana. Kama msanii kweli unataka, kwa sababu manufaa ya wewe kujisajili ni makubwa kuliko ile pesa ambayo unailalamikia ni kubwa. Kwa mfano kazi yako ikawa inafanya vizuri, watu wameichukua wanaiuza kwenye mitandao bila idhini yao, wanajipatia kipato kikubwa, mamilioni ya fedha.
Sawa.
Unapokuwa na usajili ni rahisi hata mwanasheria au wanaharakati kama sisi kumtetea, kwa sababu usajili wako unao. Lakini kama hauna, utapoteza haki yako ya mamilioni ya fedha kwa kuogopa kujisajili kwa 20,000 au 40,000 au 50,000 BASATA, kwa kuogopa kujisajili huko, kwa sababu ni gharama kubwa, huku ukipoteza kazi yako iliyoibiwa na kuuzwa mitandaoni kwa gharama kubwa ya mamilioni ya fedha. Kwa kweli ni kujitambua tu.
Okay.
Yeah.
Kusimamia kazi zao, lakini pia kutoa elimu nje na hivyo, vipi vingine ambavyo mna kama taasisi mnavisimamia?
Tunawasisitiza pia wanamuziki wakasajili nyimbo zao au kazi zao COSOTA, kwa maana kwamba wanapata kitu kinaitwa haki miliki au copyright. Ni muhimu sana pia uwe na copyright ya kazi yako. Ni muhimu uwe na copyright ya kazi yako ili basi kazi yako iweze kulindwa pia kwa copyright law ya mwaka 99 ambayo ni sheria ya haki miliki Ya hapa Tanzania. Lakini pia kuna sheria ya mitandao inaitwa Cyber Law Act ya namba 15 mwaka 2015 ambayo na yenyewe ni unaposajili ile kazi yako ya sanaa COSOTA, ile inalindwa na zile sheria. Kwa hiyo tunawahimiza pia wanamuziki waweze kujisajili COSOTA, lakini pia kuwaweka pamoja.
Okay.
Ni kitu kingine tunakifanya, tuweka pamoja, tufahamiane, tujuane.
Okay.
Ah, kumbe unaimba rumba, kumbe unaimba dance. Ah, wewe tunajuana. Kwa hiyo ni kitu pia kizuri.
Hii taasisi yenu nje inasapotiwa na serikali, labda kuna mafungu kadhaa kwa ajili ya kulani nje ya hii michango ya wasanii?
Hakuna support, lakini niseme kwamba serikali yetu inatusapoti kwa namna moja ama nyingine. Inatusapoti au inatusapoti kwa kuhakikisha kwamba wasanii kama bima ya afya wanapata kupitia sisi.
Okay.
Wasanii kama mafao ya NSSF wanapata kupitia sisi.
Okay.
Wasanii kwa mfano kama mambo mengine, fursa za kibenki wanapata kupitia sisi.
Yeah.
Hiyo ndo faida ambayo tunaweza tukasema tunaipata kwa kuwaunganisha na fursa kutoka serikalini na wadau binafsi.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa timu yako kiongozi, Mungu akubariki sana.
Asante sana, utaongea na katibu wangu.
Huyo ni rais wa TAMUFO.
Yo, what's up, what's up? It's your boy, the international DJ from CLOUDS FM, Clouds FM, the number one international DJ. Yes, unaangalia FJTV. Subscribe kwenye channel yako ya YouTube, utapata my exclusive news yote yani. Usikose. Ciao. DJ Diomi. G.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.